Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakazi na wafanyabiashara mkoani Kagera wanaotumia bandari ya Bukoba wameishukuru mamlaka ya bandari nchini TPA kwa kasi yake ya ukarabati meli ya MV Victoria na ujenzi wa meli nyingine. Wakizungumza na waandishi wa habari bandarini hapo, wananchi hao wamesema baada ya vyombo hivyo kurejea majini vitawapa afueni kutokana na unafuu wa gharama zake. Pius Mteigwa ni mfanyabiashara anayetumia bandari hiyo ya Bukoba kabla ya kuharibika kwa MV Victoria.
Kipindi kile wakati meli iko hapa inafanya shughuli zake au ruti zake za kutoka bandari ya Bukoba kwenda Mwanza, tulipata faida nyingi na mzunguko mkubwa wa kibiashara na mzunguko mkubwa wa maeneo yetu ya bandari au maeneo yetu ya custom au Bukoba manispaa kwa ujumla. Kwa nini naongea hivyo? Kipindi hicho tulisafiri kwa gharama ya nafuu sana. Sasa hivi tunalipa tani moja kutoka hapa kwenda bandari ya Mwanza au jiji la Mwanza shilingi 70,000 mpaka 80,000. Hivyo ni ongezeko kubwa sana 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 sana.
Aidha amesema kwa sasa kuna meli ndogo za mizigo zinazofanya safari zake kutoka Bukoba hadi Mwanza, na pamoja na hayo, na hapa ni mmoja kati wa manahodha wa meli hizo, anaelezea hali halisi kabla ya mzunguko wao ikilinganishwa na kipindi cha nyuma.
Mara nyingi ndo huwa napaki kwenye bandari za serikali ambazo ndo kama awali nilivyosema kwamba zinatoa huduma nzuri na zinanipa ushirikiano wa kutosha.
Niambia nini?
Na washauri wasiogope, wakaribie katika bandari za serikali, maana hata gharama zake ni za kawaida.
Hata hivyo, mkuu wa bandari hiyo amesema mamlaka ya bandari tayari imejenga jumba la abiria na maboresho zaidi. Amesema kwa sasa bandari hiyo inahudumia watu zaidi ya 2500 kwa mwezi.
Hilo kwamba meli ndio usafiri muhimu sana wanaotegemea watu wa Bukoba katika shughuli zao, wafanyabiashara, lakini pia abiria wasafiri wa kwenda Mwanza na maeneo mengine. Sasa baada ya kusimama hizi meli za serikali, kiasi fulani wameathirika sana, na ndio walikuwa kitegemeo kubwa sana katika uchumi wao. Sasa baada ya kusikia kwamba kwanza kuna matengenezo ya hizi meli za zamani, wamefarijika sana, na pia wakafurahi sana baada ya kusikia kwamba kuna meli kubwa ambayo inatengenezwa na serikali kutoka itakayokuwa na huduma kutoka Mwanza kuja Bukoba.
Kwa upande wake, meneja TPA Ziwa Victoria amesema bandari ya Bukoba ni moja kati ya bandari ambazo zinategemewa kutokana na uhalisia wake wa kijiografia, kwani inahudumia nchi za Uganda, Kenya na mikoa mingine ya ndani.
Meli ambayo inaendelea kufanya kazi. Kuna meli nyingi tu ambayo pia mtapata taarifa zake vizuri baadaye, ambao na mizigo mingine inatoka sasa hivi. Pia isitoshe kuna meli ndogo ndogo, hizi boti mnazoziona. Sababu tushazoea meli kubwa ambazo zina za refrigerator, yani zina kama container maalum la kuhifadhi ubaridi. Kwa hiyo kuna meli ndogo maalum ambazo mtaziona pale zinahifadhi ubaridi, na hizi zinatumika sana kwa ajili ya kutoa mazao ya samaki toka visiwani wanaleta hapa. Wakishafika hapa kuna magari maalum ambao nao yana kiyoyezi ndani, yanahifadhi ubaridi, kwa hiyo yanachukua anapeleka kiwanda. Na kiwanda kikubwa ambacho kinapelekwa sasa hivi ni hicho cha Vic Fish. Kwa hiyo kuna mwamko mkubwa wa wafanyabiashara kutumia hii bandari yetu. Tuna wafanyabiashara wakubwa tu, tuna Kagera Sugar na wengine ambao wanatoa mizigo Uganda na wengine wanapeleka hapa.
Subscribe MCL Digital.